Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, what's up everybody? How you doing? How you feeling, man? It's your boy hapa Stefano Tem all the way from Tanzania 255. Tunafahamu kwamba hakuna kitu ambacho kinakuwa kinafurahisha kama kufuatilia vitu ambavyo vinakufurahisha, au sio? Bana, miongoni mwa vitu ambavyo vinanifurahisha mimi personally bana ni mpira pia, na ni vitu ambavyo pia ma celebrity tumeweza kuona wengi sana duniani wamekuwa wakishabikia mpira. Mpira ni moja ya michezo ambayo inapendwa kinoma noma. Ukiongelea swala la spoti, ligi ambayo inafuatiliwa sana duniani ni EPL. Tunafahamu kuhusiana na Manchester United. As a fan of Man United tunafahamu kuhusiana na game ya juzi hapa against Liverpool pale Old Trafford. Ilikuwa ni miongoni mwa game ambayo imeweza kufanya mashabiki wengi wa Manchester United wakaenjoy kinoma noma. By the way, congratulations once again kwa Manchester United fans popote pale ulipo, kama wewe ni shabiki wa Manchester ama ulifurahi kuweza kuona game nzuri siku ya juzi, gonga like kwenye video utakomentisha kinoma noma, lakini pia subscribe channel hii kama bado. Story kubwa ni kuhusiana na Ommy Dimpoz kuweza kutua Old Trafford pale United Kingdom, na ni miongoni mwa story kubwa sana baada ya kuweza kukutana na A-list, yani niweze kusema wale first 11 ya Manchester United. Tumeweza kuona amepiga picha na Cristiano Ronaldo, amechukua pia mpaka video, lakini pia zaidi ni vile ambavyo ameweza kutangaza ubalozi wa Tanzania. By the way, tunafahamu kuhusiana na Royal Tour this time ni kitu ambacho Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, by the way anakipigania sana. Ameweza kutangaza utalii wa nchi yetu kupitia Royal Tour, lakini pia tumeweza kuona Ommy Dimpoz amekuwa miongoni mwa watu ambao wamekuwa watu wa kwanza kama ambavyo anasema kuweza kupewa mwaliko rasmi kabisa.
Nasemaje? Kaeni kwa kutulia. I'm the first Tanzanian to be invited officially na club ya Manchester. Kama kuna mwingine niiteni mbwa, mimi nakaa pale. Sio tu hivyo, nimepiga picha na wachezaji wote wa Manchester. Mnanipiga. Nasemaje? Kaeni kwa kutulia, mnaniua leo mimi, mnanipiga. Lakini naomba mnisikilize. Mimi ndo Mtanzania wa kwanza kupiga picha na Ronaldo. Aje mwingine hapa sasa hivi. Nipo hapa nasubiri.
Bwana, basi baada ya hicho ambacho tumeweza kuona Ommy Dimpoz ameweza kuzungumza, tuliweza kuona pia alishare na baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinaweza kuonyesha matukio mbalimbali. By the way, Ommy Dimpoz kuweza kutua United Kingdom pale Manchester kwenye game ya Liverpool, by the way ni kitu kikubwa sana, na tumeweza kuona vile ambavyo watu mbalimbali wamekuwa wakiweza kutoa maoni yao kwa namna tofauti. Na wewe kama ni miongoni mwa watu ambao una maoni yako, just drop your comment hapo chini below kwenye comment section. Nimeweza kuona ameposti hii picha ambayo yuko na Bruno Fernandes akimpa jezi ya Tanzania na kuandika maneno akisema kwamba kama balozi wa utalii namsaidia Mama Samia Suluhu kutangaza nchi with a magician Bruno Fernandes, karibu Zanzibar. By the way, ameweza kumkaribisha Zanzibar Tanzania. Nimeweza kuona amepiga picha na mastaa wengi kweli kweli. Nimeweza kuona amepiga picha na mchezaji Freddy, nimeweza kuona amepiga picha na Luke Shaw, nimeweza kuona amepiga picha pia na Cristiano Ronaldo, picha ambayo imetrend kinoma noma, na kama ulivyoweza kumsikia mwenyewe Ommy Dimpoz anasema kwamba yeye ndo Mtanzania wa kwanza ambaye ameweza kupewa mwaliko rasmi basi na Manchester kwenda kwenye game kushuhudia game, lakini pia ameweka wazi pia ni Mtanzania wa kwanza kuweza kupiga picha na Cristiano Ronaldo. Ni kitu kikubwa, watu wengi wameweza kutoa comment zao kwa namna tofauti, na unaweza kudrop comment yako. Lakini pia nimeweza kuona sehemu ambayo alikuwa ameweza kufika, alikuwa ameweza kufika VIP, lakini pia ukiangalia vizuri kwenye jezi ambayo ameweza kuivaa hapa akiwa nje, nyuma imeandikwa namba 7, namba ya Cristiano Ronaldo, lakini kwenye jina imeandikwa Tanzania. Kwa hiyo hii kwa namna moja ama nyingine tayari anatangaza utalii wa nchi yetu kwa namna moja ama nyingine. Kitu kikubwa sana, watu mbalimbali wamekuwa wakitoa comment zao. Nimeshuka chini down below kwenye comment section. Comment ya kwanza ambayo nimeweza kukutana nayo ni hii hapa ya 7, anamwambia kwamba this is a moment haters turn into lovers, kwamba huu ndio ule wakati ambao basi wale ambao wanamchukia Ommy Dimpoz wanakuwa watu ambao wanamkubali. By the way, ni baada ya Ommy Dimpoz kushare picha ya Ronaldo akisema kwamba my price went up, kwamba thamani yake imeenda juu zaidi, kwamba amepanda thamani kinoma noma kuweza kukutana na Ronaldo. Pia nimeweza kuona habari njema kwamba moja ya fan page ya Ronaldo, by the way, kama nimesahau kukwambia, waliweza kumposti pia Ommy Dimpoz. Hichi ni kitu kikubwa kinoma noma. Hii fan page ya Ronaldo ina follow zaidi ya milioni 1, wanajiita Ronaldo site. Nimeweza kuona wamemposti Ommy Dimpoz pamoja na Ronaldo, wakaposti picha yao na kuweka kwamba Ommy Dimpoz kapiga selfie na mtu mzima Ronaldo na vitu kama hivyo. Lakini pia comment nyingine ni hizi huko chini. Kuna huyu ambaye anasema anampenda sana Ommy Dimpoz especially na ucheshi wake, is just a charming guy. Huyu mwingine anasema msubirini kwanza huku tuhesabiwe. Huyu anasema Mwambino anaona wivu. Mwingine anasema kapata nini sasa kupiga picha, noma kweli. Huyu mwingine anasema kwamba hasa kwa Manchester si Ronaldo ni kama karani tu kwa sensa, noma kweli. Mwingine anasema atuache kwanza tuhesabiwe. Mwingine anasema tutakoma na hizo picha, hata tukisahau Atakuwa anatukumbushia noma kweli. Mwingine anasema Man U siku hizi kama Simba, usitutishe. Huyu mwingine anasema du, kumbe huyu bado lumbukeni do, noma kweli. Mwingine anasema mimi napiga naye picha huyo kila siku, noma kweli. Mwingine anasema sio kweli, wewe sio wa kwanza, kuna Samatta. Huyu mwingine anasema hata mimi nina ndoto kama hiyo, lakini umeweza kunikatisha ndoto yangu. Anasema Diamond ashapiga picha na Ronaldo akacheka kinoma noma, anaitwa Marcus. Lakini pia mwingine anasema tutakoma mbona hapo kapiga nao tu picha, hajaalikwa kula nao, da wiki itakuwa ni noma sana. Mwingine anasema yule alicheza dhidi ya klabu anasemaje, Ngasa, noma kweli. Mwingine anasema akipiga mondi mnasema ushamba. Mwingine anasema si kwa sababu unafanya dash dash. Mwingine anasema baba unachekecha dash dash. Mwingine anasema haipingwi mzee, hongera sana chama la wana, hongera Ommy Dimpoz, umetisha kinoma noma, ndio maana mzee wangu unapeperusha bendera kila siku. By the way, Ommy Dimpoz ni miongoni mwa wasanii ambao kibongobongo ukiongelea wasanii ambao wanakula bata kinoma noma, Ommy Dimpoz huwezi acha kumtaja. Kwa hiyo amekuwa kwenye trending baada ya kuweza kuonekana yuko Manchester, especially juzi game ya Manchester na Liverpool ilikuwa big game ambayo Man U imeweza kushinda 2-1, mpira mzuri. Nimeweza kuona pia Ommy Dimpoz alipiga picha na Sancho, miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kufanya vizuri kwenye game ya juzi. Goli la kwanza uliweza kuona pale alipochekecha Milner pale akafinya tena akapiga, yani you see the moment, ile mechi ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo Ommy Dimpoz nadhani itakuwa ni best memories kwake na ni kitu kizuri kuweza kutangaza pia utalii wa nchi yetu. Kwa upande wako sijui una maoni gani? Just drop comment yako hapo chini below kwenye comment section, like kwenye video, subscribe channel hizi kama bado. Go by the name Stefano Temo from Tanzania 255. Kwa leo sina la ziada. Till next time, bye bye, ciao, enjoy.
Nasemaje? Kaeni kwa kutulia. I'm the first Tanzanian to be invited officially na club ya Manchester. Kama kuna mwingine niiteni mbwa, mimi nakaa pale. Sio tu hivyo, nimepiga picha na wachezaji wote wa Manchester. Mnanipiga. Nasemaje? Kaeni kwa kutulia, mnaniua leo mimi, mnanipiga. Lakini naomba mnisikilize. Mimi ndo Mtanzania wa kwanza kupiga picha na Ronaldo. Aje mwingine hapa sasa hivi. Nipo hapa nasubiri. Nasemaje? Kaeni kwa kutulia. I'm the first Tanzanian to be invited officially na club ya Manchester. Kama kuna mwingine niiteni mbwa, mimi nakaa pale. Sio tu hivyo, nimepiga picha na wachezaji wote wa Manchester. Mnanipiga. Nasemaje? Kaeni kwa kutulia, mnaniua leo mimi, mnanipiga. Lakini naomba mnisikilize. Mimi ndo Mtanzania wa kwanza kupiga picha na Ronaldo. Aje mwingine hapa sasa hivi. Nipo hapa nasubiri. Nasemaje? Kaeni kwa kutulia. I'm the first Tanzanian to be invited officially na club ya Manchester. Kama kuna mwingine niiteni mbwa, mimi nakaa pale. Sio tu hivyo, nimepiga picha na wachezaji wote wa Manchester. Mnanipiga. Nasemaje? Kaeni kwa kutulia, mnaniua leo mimi, mnanipiga. Lakini naomba mnisikilize. Mimi ndo Mtanzania wa kwanza kupiga picha na Ronaldo. Aje mwingine hapa sasa hivi. Nipo hapa nasubiri.